Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Tapenda leo tuzungumzie fadhila za saum, saum ambayo kwamba tunaitekeleza katika mwezi wa Ramadhan. Muislamu usione kuwa ni punishment Mwenyezi Mungu anakupunish, hapana. Usione Ramadhani imeingia ukajihisi uko katika adhabu gani hii sasa, ujione kana kwamba uko, wajiona kana kwamba uko ndani ya jela. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mloamini, mmefaradhiwa juu yenu nyie kufunga na msidhani kuwa imeanza na nyinyi tu. Hapana. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa wale walokuwa kabla yenu nyinyi. Umma zilizotangulia pia walikuwa wakifunga. Malengo yake ni nini? Tuko ndani ya college siku 29 ama 30. Unapotoka ndani ya hiyo college utatoka na cheti, utatoka na certificate ya uchaji Mungu, la'allakum tattaqun, ili mfikirie katika daraja ya uchaji Mungu, ili mfikirie katika upeo wa uchaji Mungu. Na naam, kama tunavyojua zawadi nzuri ya mja kutoka nayo duniani kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, bila shaka fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi bora ya kutoka nayo duniani ni zawadi ya uchaji Mungu. Kwa hivyo Muislamu usijione uko ndani ya dhiki, uko ndani ya balaa gani. Na Waislamu wacha kuambizana eti pole kwa saumu. Hapana, ambianeni hongera, hongera, ambianeni Mwenyezi Mungu atutakabalie. Si pole kwa saumu, hatuko katika adhabu, tuko katika ibada maalum, ibada ambayo kwamba inatukurubisha karibu na Mwenyezi Mungu, ibada ambayo kwamba itatupelekea tukutane na radhi za Mola wetu. Kwa hivyo hilo neno la pole hapana, tuondosheni kabisa, si pahala pake, japo ni mazoea, lakini si pahala pake. Hapa yatakiwa Muislamu ajihisi yuko katika ibada, anaogelea katika bahari ya deep sea, yeye na Mola wake, anajikurubisha kwa Mola wake. Hapa yatakiwa kila mmoja ahisi utulivu wa hali ya juu ndani ya moyo wake, maadamu anajikurubisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.